Lakini kwenye suala la ubingwa Simba anaonekana kuwa na nafasi kubwa, sababu walicheza karata zao vizuri kule awamu ya awali.
This is BMTV online channel.
Na niseme tu kwamba unajua maono ya Mheshimiwa Rais yalizungukwa na tathmini yake aliyoifanya na wasaidizi wake dhidi ya watu wanaofanya nao kazi. Kwa hiyo baada ya wataalamu kuwa wametoa mwelekeo na ni nini kifanyike kujiepusha na janga la corona, hata kama ugonjwa hujakwisha, lakini kwa namna jinsi trend inavyokwenda utakuwa umepungua, basi kuna kufanya 1, 2, 3. Na kwa maana hiyo ile ni practice ambayo tayari iko kwenye majaribio, lakini inaonekana kuleta matunda majena fulani. Kwa swala zima hapa sio kujadili yale maelekezo, swala zima ni kukubali utekelezaji wa yote yale ambayo serikali imeelekeza ili tuendelee kubaki salama na michezo ichezwe.
Unaamini vizuri kabisa kuwa utekelezaji huo utafanyika kwa hakika kabisa?
Mimi naamini kama watu watakuwa wako serious. Unajua ndugu mwandishi, shida ni kuchukulia mambo kwa mazoea. Lakini kama watu wanasimama, kwa mfano Mheshimiwa Katibu Mkuu pale amezungumza kwamba kama uwanja capacity ni 18,000 kwa mfano wa Jamhuri huu, ina maana tiketi wanauza 9,000. Ni jambo linalowezekana kwa sababu tiketi haziuziwi humu, zinauziwa nje, na ni mipango ambayo inafanywa siku moja au mbili hata kabla mechi. Na kwa mechi kubwa ya Yanga na kama Yanga na JKT, maana yake ni kwamba tunatarajia watu wanahamasika. Maana hiyo ni kwamba wale wenye dhamana ya kuandaa mchezo ule, ikiwa ni pamoja na wenye kusimamia uwanja huu, wanawajibika kusimama imara. Unajua hivi vitu ni maadili, vitu ni weledi. Na kama tunataka kwenda kwenye zama za professionalism katika kusimamia mambo, lazima twende kwa kanuni. Kwa ni jambo linalowezekana kabisa kama hatutakwenda kwa mazoea. Unajua tatizo ni ile tu kwamba watu wanaona basi mambo mepesi, lakini nafikiri linawezekana kabisa sababu limefanyiwa majaribio.
Asante, tutazame mchezo wa kesho kutwa wa JKT na Yanga. Kasi aliyotoka nayo Yanga kule na Mwadui, unadhani akienda nayo kuja kukutana na JKT itamsaidia?
Itamsaidia sana. Labda niseme tu kwamba mechi hizi zilizobaki za viporo hizi ama mechi za mkondo huu wa mwisho kwa kila timu ni ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu wachezaji walipumzika wakakosa mechi za ushindani, japo walimu walitoa training programs kwa wachezaji mmoja mmoja, lakini ninavyojua mimi wachezaji wetu hawajafika kwenye viwango vya kujisimamia, tunasema self directed discipline kwenye training. Kwa hiyo hatujawa kwenye level ile. Kwa hiyo wamerudi, tumeshuhudia baadhi nyama nyama zimejaa kidogo, kilo zimeongezeka ongezeka. Lakini nafikiri kwa hii wiki moja na nusu kuelekea kwenye michezo hii, walimu wamekuwa na extra training kwa maana kujaribu kuwarudisha kwenye uelekeo wao. Kwa kinachoendelea sasa hivi hapa ni tension. Kuna kitu tunaita emotional stress na mental pressure. Wachezaji kila mmoja anataka kuchukua nafasi yake ili malengo ya vilabu yatimie. Kwa hiyo Yanga amecheza Mwadui, mechi ilikuwa ni ngumu sana. Nafikiri mliona Mwadui walikuja kivingine mno. Tatizo la Mwadui kwa mfumo wao, nadhani walitaka kujiami, walicheza nyuma zaidi kwa kujilinda, Yanga akafunguka. Sasa baada ya kuwa Yanga wamepata goli moja mapema dakika ya 5, wakaenda mpaka second half. Kipindi cha pili Mwadui alikuja tofauti, nafikiri benchi la ufundi waliona ile, wakaituma timu ikashambulie, na Yanga akakubali kubaki nyuma kushambuliwa kama sehemu ya kupumzika na kubadilisha sura ya mchezo. Mwisho wa siku mpira ukashambulia. Tumeona tena Simba Dar es Salaam. Kwa pressure hizi mechi zote zitakuwa ni kubwa, kwa sababu kila mmoja anataka either kubaki kwenye ligi ama kuchukua ubingwa ama asiteremke daraja, kwa sababu hatari iliyopo ni kwenye kuteremka daraja. Ukibaki kwenye ligi unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini huko juu malengo yalikuwa ni kwa kila timu kati ya zile 20 kuwa bingwa, lakini kadiri ligi jinsi ilivyokuwa inazidi kuchezwa, kuna watu wameshajikatia tamaa, wanajua ubingwa huu ni msamiati kwao, sio eneo lao, lakini walao basi wapambane wabaki kwenye ligi kuu.
Yote kwa yote, unawaambia nini Wanadodoma?
Kwanza niwapongeze Wanadodoma kwa bahati njema na fursa walioipata. Kwanza imekuwa ni makao makuu ya nchi. Maana yake ni kwamba tunatarajia mengi ambayo tulikuwa tunaona Dar es Salaam miaka yote toka nchi imepata uhuru yatahamia hapa. Kwa hiyo njia pekee ya kuonyesha kwamba swala la michezo kuwa Dodoma sio kwa bahati mbaya ni wadau wa mashabiki kujitokeza kwa wingi kiwanjani, lakini pia kuendelea kutii masharti na maelekezo ya serikali kama alivyosema katibu mkuu pale, likitokea lolote jambo kinyume na utaratibu, serikali ya isiti kuchukua maamuzi magumu kufutilia mbali mashabiki. Lakini hakika ni nafasi yetu nzuri kuongeza hamasa, lakini pia tujue nyuma ya mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine kuna uchumi na maisha mengine yenye afya zaidi kwa Watanzania.
Mwalimu, la mwisho, tumeona hawa Giant wamecheza mchezo mmoja mmoja, Simba, Yanga na Azam za kimashindano kwenye ligi, na Simba amepoteza, Yanga ameshinda na Azam ameshinda. Mtazamo wa Yanga kutafuta ubingwa, tunaongea kama wewe ni mchambuzi, Sio kocha, sio nani, lakini unafikiria Simba bado ina ndoto ya kutetea ubingwa huo, kwa sababu Yanga nao wako fire sasa hivi na wana morali ya ushindi, Simba akidraw?
Kimahesabu Simba yuko mbali sana. Kuna kauli zinazungumzwa baada ya matokeo ya jana ya draw kwamba matokeo hayo hayajafurahisha. Hii ni mentality ambayo mimi kama mtaalamu, sio mchambuzi tu, kwenye eneo hili niko vizuri, najiamini. Ni makosa sana kufikiria kwamba wewe kucheza na timu ambayo sio kubwa lazima ushinde. It's a big mistake. Tumeona JKT hapa amecheza na timu ya Fountain Gate Academy iko hapa hapa Dodoma, lakini ametoka 2-1 kwa mpira mwingi. Sasa lazima tuamini kwamba timu hizi zote zina walimu, zina wataalamu, na ndio maana kuna kozi zinafundishwa, watu wanakwenda kujifunza. Kwa hiyo walimu wanatoka kule wameiva. Sasa tatizo la Simba na Yanga wao ni kuamini kwamba siku zote wana nafasi, lakini kwenye swala la ubingwa Simba anaonekana kuwa na nafasi kubwa, sababu walicheza karata zao vizuri kule awamu ya awali. Hapa wanapokuja bado wanahitaji kujitahidi sana, kwa sababu jana tumeona kandanda iliyopigwa ilikuwa ni kubwa ya kutosha, wakapata alama moja. Ina maana mchezo unaokuja lazima naye mtu anayecheza na Simba atajua, anasema kama huyu Ruvu kaweza na mimi nataka niweze. Lakini kimpira mara nyingi unacheza dakika 90, baadaye unasahau hayo, unajipanga kwa dakika 90 zijazo kwa kutumia mchezo uliopita. Tunasema post analysis. Kwa hiyo ukishafanya post analysis, maana yake ndio unajua kwamba kwenye ile evaluation yako nini kinahitajika kufanyika, nini kipungue, nini kiongezeke, na ili uweze kupata matokeo. Lakini kwa ujumla wake mechi hizi ni ngumu, lakini kwa watazamaji ni burudani tosha, kwa sababu zilikuwa ni tamu, zimejaa mambo mawili makubwa sana katika football. Nasema mpira lazima ufurahishe, uburudishe, entertaining football, lakini lazima mpira uwe wa ushindani, competitive football. Kwa hiyo hiyo ndio starehe ambayo wataipata watazamaji na mashabiki wa mpira.
Asante sana mwalimu, tunakushukuru sana.
Asante sana, karibu.
Asante.
This is BMTV online channel.